Haleluya.
Alafu anatoa sababu kwa nini uzinzi tu ndio unaokuruhusu utoke kwa mume wako. Usije ukasahau tulikotoka. Kinachosababisha mtu aoe ni kwa sababu ya tamaa, amejiona ana tamaa. Sawa? Sasa fikiria mume wako amekuoa mama kwa sababu ameona ana tamaa. So unajua tamaa ni ugonjwa eh? Sasa amekutukana tu kidogo, sasa mimi naondoka. Umeondoka, umemwacha.
Haleluya.
Alafu tamaa imemkuta. Atapelekea wapi tamaa yake? Hivi unajua tamaa ni ugonjwa. Ndio maana watu wanakamata hata ng'ombe. Unajua kusikia watu wanakamata ng'ombe? Wengine wanakamata hata vichaa. Tamaa ni ugonjwa.
Haleluya.
Aliona hawezi akajizuia ndo akakuoa. Sasa wewe amekutukana tu kidogo, wewe nyumbani. Sasa huko nyumbani tamaa ikamkuta huko. Anasema utamfanya kuwa mzinzi. Maana utamtendesha dhambi. Sasa inabidi akatafute mwingine. Lakini ukimkuta anazini, ameona wewe unayemuondolea tamaa haufai, basi wewe kama una uwezo wa kuvumilia, wewe rudi, si yeye ana wa kumuondolea tamaa. Ndio mantiki ilipo. Ndio maana hakuna kitu chochote kingine kinachoruhusu kuondoka isipokuwa ni uzinzi. Wangapi wananipata anachosema?
Haleluya.
Yaani wewe ulikuwa pale akakuacha, akaenda kutafuta mwingine, si ndio? Wewe ambaye alikuweka kwa ajili ya kumuondolea tamaa. Ndio maana nasema sasa kama una uwezo wa kuvumilia sasa uko na stamina, wewe kakae tu kule, Yesu ana wa kumuondolea tamaa. Lakini wewe kitokea umesema siwezi nikaendelea kukaa hivi, rudi, unaruhusiwa kurudi tena. Haukatazwi. Ili usiende kuolewa kwingine. Mambo ya ndoa ya Kikristo sio rahisi.
Haleluya.
Sasa unasema Mwambene unamaanisha nini? Naomba unisikilize vizuri sana. Kwa hiyo unapotaka kuingia kwenye ndoa, kijana na binti uliye mahali hapa nisikilize, uwe na majibu haya matatu. Hebu sema majibu matatu. Jibu la kwanza unasema, endapo mume wangu ni mchawi, kikojozi, mwizi, mlevi, ananipiga, ananinyima hela, sitaondoka kwenda nyumbani, nitaendelea kuvumilia tu kukaa naye mpaka kifo kitakapotutenganisha.
Haleluya.
Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, endapo atakuwa mzinzi, nitaondoka kwenda nyumbani au kokote kujitazamia, ambapo hasira ikiisha nitarudi tena kupatana naye, au sitarudi tena, ila nitakaa maisha yangu yote bila kuoa au kuolewa. Yaani hapo umepata vizuri hilo jibu. Alafu cha mwisho kitakachonifanya nimwache huyu niliyemchagua ni kifo tu na si kitu kingine chochote. Ndio maana ndoa sio rahisi. Sasa utaelewa wanafunzi walipopanda kuona hivyo akasema kumbe mambo ya mke na mume yakiwa hivyo haifai kuoa. Ndio maana mimi nawashangaa vijana wanaotaka kukimbia tu haraka kwenye ndoa, kinaitwa kifungo cha maisha. Hivi unaelewa maana ya kifungo? Na hicho kifungo aliyefunga ni Mungu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Unasema mbele unamaanisha nini? Nataka nitoe pia onyo kwa wamama. Sema ehe. Wababa naomba mfumbe masikio na macho msisikie. Nazungumza na wamama. Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 2 mpaka wa 5. Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 2 mpaka wa 5 nasema, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Mume na ampe mkewe haki yake, vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe, vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi. Anamaanisha nini hapa? Mwanaume hana amri juu ya mwili wake na mwanamke hana amri juu ya mwili wake. Mwenye amri juu ya mwili wako mama ni mume wako, na mwenye amri juu ya mwili wako wewe mwanaume ni mke wako. Hivi unaelewa maana mwenye amri maana yake nini? Kumbuka kilichosababisha mtu aoe kwa sababu ya tamaa. Sasa kuna mama wa mama wanafundishana ujinga wakiwa saluni na maeneo mengine. Anasema ukikuta na kunyima hela mnyime tendo. Kama ishara ya kumkomoa, mnyime. Yesu akija umemnyima unaachwa. Nakwambia ukweli kabisa. Yaani Yesu akija kuchukua kanisa wewe unamnyima mwenzako, unaachwa. Maana yake ni dhambi. Huyu mtu alioa kwa sababu anajua ana tamaa. Alafu mwingine anajifanya yuko kiroho. Unajua leo niko kwenye uwepo wa Mungu, kwa hiyo usiniguse. Ushinde kwa jina la Yesu. Kama unapenda kukaa kwenye uwepo, si ungesema mimi siolewi.
Hivi na nani akikugomea usilazimishe, maana huna amri juu ya mwili wako. Wewe mama unayefanya hivyo ushindwe kwa jina la Yesu. Na huo umbea mnaopigaga kwenye saluni mwache kuanzia leo kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Maana kuna mnaweza ukamfanya, kuna wamama wameharibu ndoa zao wenyewe kwa ajili ya mashauri ya ajabu ajabu. Unatakiwa ufuate Biblia. Wangapi wananipata nachosema?